Unazidi kutizama West TV jioni. Tukisonga mbele ni kwamba polisi wa kaunti ya Vihiga wanawasaka washukiwa watatu waliotoroka baada ya gari lao waliokuwa wakisafirishia bangi kukamatwa katika kizuizi cha polisi kwenye barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu Jumatatu hii. Inadaiwa bangi hiyo ilikuwa inasafirishwa kuelekea Nakuru kutoka mjini Busia. Mshukiwa mmoja tayari anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chavakali. Anaarifu kutoka Vihiga, Sheldon Asahulu.
Mapema mwendo wa saa 11 alfajiri ya Jumatatu hii, polisi wa kituo cha polisi cha Chavakali waliokuwa wameweka vizuizi vya msako katika eneo la Lusui kwenye barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu walifanikiwa kunasa gari hili baada ya kupata habari za kushukiwa kusafirisha dawa za kulevya.
Officers wetu ambao walikuwa patrol katika sehemu hii waliweza kuona gari ambaye walisuspect ya kwamba ilikuwa inabeba madawa za kulevya, na vile vile tulikuwa tumepata information kutoka kwa a Good Samaritan ya kwamba hilo gari litaonekana area hii, ndiposa officers wali kazana na waka kimbiza hiyo gari vile ilikataa kusimama.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Vihiga Peter Katam, mshukiwa John O Mawere wa miaka 28 alifanikiwa kunaswa, wengine watatu wakitorokea mafichoni, huku bangi inayokadiriwa kuwa ya thamani ya kiasi cha shilingi milioni 3.6 ikishikwa pamoja na kemikali aina ya ethanol lita 20.
Gari ilipofanywa inspection tukakuta ya kwamba walikuwa wamebeba bangi ambaye ni gunia 5, na vile vile walikuwa wamebeba substance ambaye tunashuku inaweza kuwa ni ethanol kwa hiyo gari. So bangi yenyewe ndio hii tumeweza kuziona hapa.
Bwana Katamu anasema ushirikiano wa wananchi na polisi umesaidia pakubwa katika kunaswa kwa dawa hizi za kulevya ambazo zilikuwa zinasafirishwa kutoka kaunti ya Busia kuelekea kaunti ya Nakuru.
Hii hatungepata kama hatungepata information. So we are calling upon the informers waendelee kushirikiana na sisi. We might not be able to pay them, but at least Mungu mwenyewe ataona ya kwamba kazi mzuri inafanyika. Wenye wanafanya hii biashara, we want to warn them ya kwamba their days are numbered. Hatutawapatia muda tena zaidi.
Mshukiwa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Chavakali na kutoa habari muhimu, huku polisi wakiendelea kuwasaka watatu waliotoroka. Wazazi, taasisi za elimu na jamii kwa jumla wamehimizwa kuendelea kutoa habari muhimu zitakazosaidia katika kupigana na uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu.
Na tunajua vile vile ya kwamba hizi madawa nyingi za kulevya zinatoka nje ya kaunti hii. So we are calling upon residents ya kaunti hii washirikiane pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunamaliza hizi madawa za kulevya.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.